Lakini Samia, Mama Samia najua na viongozi wenzake wanajua wafanye nini ili watulize, lakini kwa sababu wameshaamua, wameshapanga lifanyike hilo, sio kwamba wajui, wanajua kabisa tukifanya hiki na hiki mambo yanakuwa safi, lakini kwa sababu nao pia hawataki, wananchi hawataki, hakuna suluhu mpaka.
Unadhani ni kitu gani ambacho serikali inafahamu ambayo inashindwa kufanya?
Chaguzi zao sio za haki, chaguzi zao si sahihi. Wanajua wao. Hata akinikamata mimi kwa sababu na muda mfupi wa kufa, hata sijali kama tu nikamata ni uwe tu. Lakini kama mimi mzee, labda nisema kweli, chaguzi zilizopo hazitendei haki kwa umma. Na leo mpaka tunapata watu wanasema mnaonewa, mnaonewa. Sio watu wapumbavu, wanasema tunaonewa kweli, wanaingia njiani. Kimsingi serikali ikubali matakwa ya watu wengi kama vile katiba mpya, tume huru. Basi kwani kuna ugumu gani kuandaa tume huru au katiba mpya?
Lakini kuna baadhi ya wachungaji na mashehe wamesimama na kuzungumzia hali ya usalama wa nchi.
Wachungaji hawana nafasi kwa sababu ni watu makanisani na msikitini. Wazungumzia masuala ya dini, haya masuala ya kitaaluma ambayo utawala. Sasa kama watazungumza, watabezi sehemu ambazo zingine zitawakera watu. Tunaelewa? Wazungumzie kama Waislamu, wazungumzie Mtume alikuwa alikuwaje, Mungu anataka nini, inafaa. Na kama wanaweza kuzungumza wachungaji au mashehe, waseme Bwana Samia umekosea hapa au umepatia hapa, mbona wasemi? Wamekwenda kumwombea dua mashehe takribani kama 2000 kule, wasendo wape kule wape madua wameenda kuomba kule, lakini wanajua kabisa tunaomba dua ndani ya uchaguzi yenyewe imekosekana haki, na kwa kuwa haki haipo watu hawatokubali, na kama hawatokubali vurugu itakuwepo. Watu wanadai tume huru haipo, wanadai katiba haipo, lakini wanalazimisha uchaguzi ufanyike.
E bwana, tangia yatokee mambo ya Oktoba 29 kumekuwa na uoga wa watu wengi kuzungumza ukweli kuhusu mambo haya yaliyotokea, lakini huyu mzee ameamua kuvunja ukimya na kuzungumza akiwa anajiamini bila uoga wowote kuhusiana na yale yaliyotokea Oktoba 26. Bila shaka huu ni ujasiri ambao wengi wameshindwa kuwa nao, lakini huyu mzee hajaogopa masuala ya kutekwa wala nini kinachoendelea. Ameamua kufunguka ukweli wake wa moyoni na kuwataka serikali na CCM kujitathmini na kutambua kile alichokifanya ni kosa na waombe msamaha, kitu ambacho wengi wameshindwa kukifanya hivyo, lakini huyu mzee ameamua kueleza ukweli na kufunguka juu ya kile kilichotokea Oktoba 29. Uona maoni gani mwanafamilia? Toa komenti yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare